Aha. Ah. Ha. Mwanangu huyu ameenda kupambana, anaenda kutafuta maskini, ananitafutia mimi, mama yake hayupo, amekwenda mizunguko. Ah, Mungu atamjalia tu, atamsaidia, atapata, tutafanikiwa tu. Mwanangu akifanikiwa, mimi nimepona. Nilizo nazo hizi nimesababishiwa na kuondokewa na mke wangu. Na
La, niambie baby.
Si unaniona?
Tunani?
Nini sasa?
Umeanza sasa, utasababisha nimsahau mzee wangu ujue.
Sasa hata ukimsahau sasa na shida gani?
Utasababisha nimsahau kabisa. Nataka nikupange sasa. Yeye yule mzee nataka nimmalize. Nikishamuua uko tayari kumilikika, yani nikakumiliki?
Ah, wewe sasa naanzaje kukataa sasa mama? Eh?
Uko tayari kweli?
Mimi nipo tayari tena hapo.
Unajua nisiwe nimeshamaliza, kwa sababu kama nilimaliza kwenye macho tu kabisa, sasa hivi haoni chochote. Yumo tu mle mle anashangaa shangaa pale. Sawa. Uko tayari?
Wewe sasa naanzaje kukataa? Tena sikia nikwambie.
Hayo ndio maneno sasa.
Unasikia? Sikia nikwambie. Tena hapo ndo tuna enjoy zaidi. Yaani hapo ndo tunaenda ku relax. Yaani hapo sasa mambo yatakuwa ni vizuri sana. Tena hapo nitakuwa na enjoy. Nitakuwa huru kabisa yani wewe ujisikie vizuri mama.
Ukinisaliti, ukinisaliti, ukinisaliti.
Siwezi kukusaliti. Naanzaje? Si ndio?
Haya basi, bye.
Bye.
Haya. Nakupenda. Haya, bye. Haya.
ninajuta kwa nini nilimwacha mke wangu nikaja kukuoa wewe binti mdogo. Ha. Ningejua, sijui wanasemaje, ningejua uja baadaye. Majuto ni mjukuu.
Unalivyokaa. Yaani unakuja kuwa mtoto wa harufu kizazi kipya hii. Mbona? Yaani figo zitafeli sana mwaka huu. Eh, mzee.
Eh. Ah. Ah, umerudi? Eh?
Unasemaje?
Ha. Walisema hivi mtoto akililia wembe mpe.
Mpe.
Kwa kweli Majuto ni mjukuu.
Kwa hiyo unajuta nini labda?
Ai, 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 ai.
Alafu wewe mzee usinichanganye.
Aha.
Wewe mzee una matatizo? Eh? Nakuuliza una matatizo kichwani mwako eti? Wewe mzee. Yaani unapoanza kuniambia habari sijui za umaraya na kwa hiyo unatakaje? Ulioa kizazi kipya ukijua. Kwa hiyo baba, umeanza kujuta na mke wako, kamfate. Yaani ukiona inakukera sana, kamfate. Unanipata mpaka hapo?
Aha, sawa.
So umeanza kujuta tena?
Mimi nimeanza kujuta. Unajua mke wangu, sikiliza nikwambie, hii ni dunia.
Bora.
Hawa wanakudanganya hawa.
Naijua sana kwamba ni dunia, kwa hiyo
Wanakudanganya hawa. Vijana hawa watakuja, watakuacha tu. Mimi utanikuta hapa hapa.
hata hivyo nimeenda nimekukuta. Kwa muombe sana huyo Mwenyezi Mungu wako.
Ndiyo nitamuomba, ndiyo nitamuomba na yatapona tu, yatapona.
Unanisikia vizuri? Angelikuwa nakusikiliza ungelikuwa umeshapona hayo macho. Usinipigie kelele sasa. Nimekuja na stress zangu. Nimekuja na vichwa vyangu umeshajaa sumu huko. Alafu naona kuja kuniletea maferi yako hapa. Mungu, Mungu, Mungu. Mungu kafanyaje? Unafikiri Mungu anakula magimbi?
Mungu atanisaidia tu. Wewe
Wagimbizi Mungu kwa taarifa yako.
haya, kijana wangu atakuja, kijana wangu atakuja.
Kijana wako. Baki na matatizo yako huko, usinichoshe mimi.
Wewe utakuja tu.
Unatoka kijijini unakuja huku kutafuta kazi kimama mama, alafu unaonekana mikono yako mdebeto bwana. Shika. Tunakula kwa jasho.
Bwana, acha ushamba. Beba bati. Au unafikiri huku mjini kuna kazi za umama umama huko? Kama unataka umama rudi kijijini. Achana na hilo bati, beba hizo miti zote peleka huko. Hapo unakula kwa jasho mwanaume. Ulitoroka kijijini, unajua mjini kuna kazi nyepesi. Hapo haraka, hakuna masaa. Mnatoroka vijijini, unajua huku mjini kuna kazi nyepesi. Haraka.
Mwanangu huyu sijui amepotelea wapi, alikoenda huko kutafuta, sijui amekwama na amepotea, sijui kwa nini. Mwanangu amepata matatizo gani, masaba gani amemkuta huko? I say.
Mama, Mungu wangu. Huyu kibarua ameshafika. Huyu kibarua anakera. Hivi leo nitapata kazi kweli? Ila ngoja nikajaribu bahati yangu.
Umechelewa kazini tena? Umechelewa kazini tena?
Se bosi, naomba niwe radhi yani. Se. Naomba nisamehe.
Na mimi fundi na wai.
Se.
Leo utakula polisi. Yaani umechelewa kazini tena?
Jana nimewahi nikiwa nimetoka, naomba nisamehe.
Leo nataka ujutie kuja mjini kutafuta kazi. Nataka urudi kwenu kijijini.
Naomba nisamehe bosi.
Mimi siwezi, yaani mimi bosi ni
Nione nitakula wapi maisha yenyewe.
Kazi utapata lakini kwa masharti.
Sio bosi wangu, naomba nisamehe.
Sisi tuna hela zetu. Tunaamka mapema kuja kazini. We kijakazi umetoka huko mjini umekuja kutafuta mjini, bado unalala. Hapo unajua kwamba kazi umepata. Ila kumbuka takukata mshahara.
Se. Kumbe Mungu ananiona sasa. Asante, hapa ni kupambana, yani hamna kuwaza bamba.
Wai sasa. Mshahara wako unakera. Leo hii, yani kibarua cha leo, mshahara wako naupokea mimi, maana umechelewa kazini. Maana nataka unatoka huko kwenu umechelewa, mimi nawahi kazini, afu tuchukue mshahara sawa? Nataka uwe fundisho kwa wengine wanaotoka vijijini wakizania wakija mjini wanapata kazi nyepesi. Hii haipo. Hapa ni mjini, kila nyumba ina namba yake. Sijui umenielewa.
Naomba niwe radhi. Kumbuka mimi nyumbani ndo baba, ndo mama. Mzee wangu nishakueleza, mzee wangu anaumwa. Mimi ndo naamka asubuhi namwandalia chai, ndo napeleka mifugo shambani, na mke naenda shambani. Bosi wangu, naomba nisamehe. Sasa ukinikata mshahara wangu.
Hapana, hapana, nimekataa, hiyo haiwezekani. Nimekataa kabisa.
Jovis,
Na mzee wangu.
mbona unalia? Mbona una mawazo? Umekuwaje? Eh?
Yaani huwezi kujua mzee wangu yani, kama jina lako Mungu mkubwa yani.
Eh?
Yaani kwa nilipokuwa nafanya kazi kule kibarua. Yaani yule kibarua huwezi amini ameaminiwa na bosi yani. Mpaka mshahara wangu amempa yeye. Yani.
Jovis.
Na mzee wangu.
Sasa haya ni ya Mwenyezi Mungu. Wewe vuta subira, uende nyumbani, uende Mwenyezi Mungu hata kesho au kesho kutwa Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia kazi nzuri ambayo itakayokulipa vizuri tena. Wewe vuta subira, acha kwanza mimi nikupepo angalau shilingi 1000 uende ukanunue kasukari. Achukua hiyo 2000 itakusaidia.
Asante mzee wangu, au ubarikiwe.
Amen. Sawa, najua matatizo ya baba yako. Ni rafiki yangu sana kabisa, na tena ninajua kwamba ni kipofu. Wewe nenda uchukue kwa shilingi 2000 ukanunue kasukari, mukapika kachai, siku itapita. Haya.
Mwanangu umekuja?
Nimekuja baba. Umekwaje baba?
Aisee, nilikuwa natafuta njia ya kwenda uwani nimekosa. Mwanangu umerudi?
Nimerudi baba.
Aisee, afadhali.
Habari za nyumbani lakini?
Nyumbani kwema ulivyoniacha.
Ndio.
Basi bwana tena.
Baba, yani kibalo, yani yule kibalo nilikuwa nafanya naye kazi baba. Ameaminiwa na bosi. Mpaka mshahara wangu wote, yani mshahara wangu wote baba. Yani anapewa yule kibalo, wewe acha tu baba. Sijui hizi shida zitaisha lini. Nimekutana yule na mzee, sikujua yule mzee. Amenipa 2000. Alafu anakusalimia sana. Amesema nichukue sukari, tutakunywa chai baba. Yule mzee sikujua. Si unamjua yule mzee? Yule mzee rafiki.
Hivi wewe mzee una akili timamu? Wewe mzee unahangaika huku na huku huku na huku huoni. Alafu nakaa kuhangaika hangaika tu. Kwani usikae sehemu moja? Hai, ukidondoka kwenye hiyo ndoo. Ah. Nimekerwa sasa na matatizo yako.
Unasema mimi nina matatizo ya macho ya kutokuona. Lakini ningekuwa naona, hey, ungekuwa umeshaipata. Kwa sababu unanifanya hivi kwa sababu sioni. Lakini iko siku. Siku nikipona macho. Hey, usimesema kuninyonga. Tutaona nani atamnyonga mwenzake.
Hivyo mzee, mi naona hiki kiboko cha macho hakijakutosha. Sawa? Naona bora hufe hali yangu ikae shwari, maana naona umekuwa mtihani sana humu ndani. Sasa nachokuahidi, ukiendelea hivi wiki nyingi na kumaliza. Upo? Na kumaliza. Umenika kichwa hilo. Hapa ndo ulifika. Si ulioamu haya. Mimi ndo
Mario, ona na na na. Ona na na tu Mario, ona baby. Baby.
Wow.
Njoni wao kwanza basi.
Ah, kibenteni wangu yo.
Si ndio? Tikisa tikisa. Tikisa msherede, tikisa tikisa. Tikisa msherede, tikisa tikisa. We, cheza basi kidogo basi ni fly na mimi, unaona?
Nacheza, nacheza, nacheza. Mimi na wewe tena.
Tikisa tikisa. Wewe, twende, twende, wewe, tikisa tikisa, tikisa, wewe, wewe. Wow. Vipi?
Umefanyaje?
Aise, kwa shakumisi sana. Kaa nyumbani nikakufikiria sana. Ikabidi kwanza nije angalau nikuone wewe.
We naye.
Nimeenjoy aise, nimefurahi sana. Vipi?
Ukikaa tu unamwaza baby, ukikaa.
Ah, wewe nitakataje kukwaza wakati mama anakupenda? Sina kupenda wewe. Ah, ni wewe kwanza tena. Wow, nimefurahi.
Na wewe utanitoa roho.
Nenda tu Kameruni Lodge.
Na usiniambia. Na usiniambia, eh?
Kameruni Lodge. Kameruni Lodge.
Na usiniambia kuondoka. Huu mwaka wetu.
Kweli.
Huu mwaka wetu.
Tuna enjoy.
Ah. Ndio maana nimeachana na lile lizee nikamwona nibue kichwa.
Wewe.
Ah, uone na mimi sasa hivi uzee umeisha, nimeshakuwa kijana.
Wow. Aise, ndio maana kuna kwa kama piskali fulani hivi.
Ah, nikae na wewe tena alafu
Hivi mke wangu unaongea nani wewe? Ah, mwanangu. Mwanangu ndiye anakuita baby? Au unajua sijui maana ya baby?
Sasa mzee naye mbona anasumbua mzee?
achana naye kwani anaona?
Aha.
Ah.
Aha.
Usikii namwambia ni mtoto.
Ndio maana nakukubali aise.
Hujasikia namwambia ni mtoto wake alafu ananiambia.
Anasema mtoto wangu eti ndiye anamuita baby.
Kumbe bado anasikia.
Baby.
Anasikia lakini haoni.
Ndio maana sasa hapo enjoy kila kitu.
Aha. Ah.
Yaani hapa hamna haja ya kuharibu hela. Huyu haoni, anasikia. Naenda kumwekea kamkeka chini. Tutalala zetu kitandani au
Vizuri.
eti tuende Kameruni kuharibu tena hela.
Ndio.
Ah, twenzetu tena na huyu mzee. Huyu naye.
Tumefikia hatua hii. Ah. Basi bwana, lakini haya yote yataisha. Mwanangu atakuja tu. Akija basi ameenda kutafuta dawa huko.
Baba, mbona umekaa chini baba? Mbona unalia?
Baba, umekuwaje? Mbona unalia tena? Mbona machozi baba? Niambie baba, kipi kimetokea hapa? Kipi?
Tabu nilizozipata leo, mamako kapita hapa na mwanaume, wameingia humo ndani, wamenisukumiza, nimeanguka huko. Kwanza nasikia mgongo unauma. Wako ndani. Ndio hivyo. Ndio hivyo.